Ni vikundi 257 na jumla ya fedha toka halmashauri imeanzishwa ina miaka mitatu, tayari tumeshakopesha kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 967,334. Hata hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zoezi hili la utoaji mikopo kwa ajili ya kuwezesha wanawake na vijana pamoja na walemavu ni endelevu, kutegemea mapato ya ndani yanayokusanywa na halmashauri. Halmashauri yetu imeendelea kutenga 10% kila mapato yake, kwa maana ya kwamba kila mwezi fedha zinazokusanywa 10% tunazihifadhi mpaka baada ya robo kwisha. Robo itakapokwisha tunatoa 10% ya makusanyo ya robo mwaka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa vikundi vilivyokopeshwa kwa mwaka wa fedha 16 17, 17 18 na 18 19 mpaka sasa vimeweza kurejesha kiasi cha shilingi milioni 373, 833 na 124. Kati ya hizo shilingi milioni 162, 142 na 124 ni marejesho ya fedha za mkopo kwa mwaka 16 17 ambapo walishamaliza mkataba, ingawaje kuna wadaiwa sugu wa fedha ambapo kiasi cha shilingi milioni 58 231 876 bado zinadaiwa. Orodha ya vikundi hivyo imeambatanishwa pamoja na orodha waendelea na marejesho. Changamoto zilizopo ni kwamba vikundi vingi vya vijana wanachama wake wamepitiliza umri wa miaka 18 mpaka 35, hivyo kukosa sifa ya kupata mikopo. Moja ya vikundi hii kupelekea kusuasua katika urejeshaji, kwani fedha za mikopo hugawana badala ya kuwa na mradi wa pamoja. Walemavu wengi hawajiundi katika vikundi vya walemavu, na hii hupelekea 2% ya walemavu kushindwa kuwafikia kama inavyotakiwa. Mikakati iliyopo ni kuhamasisha walemavu hata kama wapo katika maeneo tofauti ya kata wanazotoka kuunda kikundi cha walemavu ili kupata fursa ya kupata mikopo unaotokana na 2% ya mapato ya ndani. Kuhamasisha vikundi kuwa na mradi wa pamoja, lakini pia kuelimisha jamii wanaounda vikundi vya vijana wazingatie swala zima la umri wa vijana wa Tanzania. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaendelea kuhamasisha vijana mtaani kuweza kuunda vikundi vya ujasiriamali, kwani fedha katika halmashauri zipo za kutosha, ambapo wale tu iwapo maandiko yao au miradi yao itakuwa na tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Imeweza. Upande ambao bado tunapambana nao ni upande wa wale. Ikiwa ulikuwa ni mdogo, lakini sasa tumeongeza kasi. Awamu ya pata vikundi vingi.
Mikopo oye! Wilaya ya Bagamoyo Bi Zainab Rashid Mfaume Kawawa, Mheshimiwa Diwani mwenyeji Lucas Lufunga. Baada ya miezi mitatu, na kila tunapotafuta ofisi yako inatupa ushirikiano wa dhati sana katika kushirikiana pamoja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siku ya leo tutakuonyesha mfano wa hundi, lakini katika jambo ambalo tunapozungumza vikundi vyote ambavyo vilivyotajwa fedha tayari ziko kwenye akaunti za vikundi hivyo. Leo utaonyesha mfano kwa misingi mikubwa ya kuonyesha kwamba kama tunazindua, lakini tunaposema tayari vikundi vyetu vyote vile vilivyokidhi vigezo vimeshapata fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wana vikundi, kama taarifa yetu ilivyoeleza, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza kwamba kuweza kutoa 5% kwa ajili ya vijana na 5% kwa ajili ya wanawake. Na saba tulitekeleza hivyo, tukatoa fedha zaidi ya shilingi milioni 238, 2017, 2018 tukatoa fedha tena zaidi ya shilingi milioni 400, na 2018 19 ambayo tunaendelea nayo kwa sasa tumeshatoa fedha milioni 338, ambazo hizi zote fedha hizi ni makusanyo yetu ya ndani ambayo tunakusanya katika miradi mbalimbali ya ukusanyaji wa ushuru. 10% ndio tunairudisha kwa vijana na wanawake. Jambo azimu na jambo kubwa katika maelekezo ya ilani ya uchaguzi iliyoelekeza na serikali Kuhakikisha kwamba mikopo ya mwaka 2018 19 wananchi wote ambao watakaokuwa wamekopa, vijana na wanawake, wakopeshwe bila ya riba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya,
Nataka kabla sijazungumza, miaka mitatu mfululizo imekuwa inatoa mikopo ya vikundi vya kina mama na ya vijana, na mpaka sasa vikundi 257 vimekwishanufaika. Kweli si kweli? Wapo wachache ambao tunawaita wadaiwa sugu, si ndio? Hao wachache tunaita wajasiriamali ambao hawajapata mafanikio. Mimi naomba niwaite hivyo kwamba hawa ni wajasiriamali ambao mpaka sasa hawajapata mafanikio. Lakini wapo wajasiriamali ambao wamepata mafanikio ambao ni kwa kiwango kikubwa sana. Maana wale ambao hawajapata mafanikio wanadaiwa shilingi milioni 58 tu, ukilinganisha na kiasi cha jumla ya milioni zaidi ya 950 huko, si ndio jamani? Kiasi kilichotoka mpaka sasa ni milioni 967. Kiasi ambacho tunadai kwa wadaiwa sugu, tunaita hii hasara yetu sisi, ni milioni 58 tu. Maana yake ni nini? Kwamba tunakwenda vizuri hapa, maana yake tunakwenda vizuri. Lakini nataka kwanza nipate ushuhuda kutoka kwenu. Wanufaika mpo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mwajuma Esi Mbwana, ni mwenyekiti wa TWCC halmashauri ya Chalinze. Mimi kwa upande wangu kwanza napenda kuishukuru halmashauri yangu pamoja na afisa maendeleo wangu wa jamii Mama Wadapo kwa kutuunganisha pamoja na kutuwezesha kutupa mpaka usafiri wa kwenda viwanja vya Sabasaba kwenda kufanya biashara ya ujasiriamali. Kwa hiyo haina riba. Yaani kama umekopa milioni 3 unarejesha milioni 3. Kwa hilo niseme asante sana mwenyekiti wangu. Tatu, tunaiomba serikali sasa. Sisi wajasiriamali tunatengeneza vitu vingi. Kwa mfano kama sisi TWCC, sisi ni shirika la wajasiriamali wadogo wadogo halmashauri ya Chalinze. Tunahitajiwa tupite kila kijiji kwenda kuwapa ujumbe kwamba TWCC inawaunganisha wajasiriamali wote, vikundi vidogo vidogo viingie kwenye TWC tukiwa sisi wasimamizi. Lakini tunashindwa kufanya hivyo kupitia usafiri na uwezeshwaji. Tunaomba mwenyekiti pamoja na timu yako mtuangalie. Tatu ya kujipaka, tunatengeneza dawa za fangasi, tunatengeneza mabatiki, vikapu, korosho na kila kitu. Tunaomba halmashauri ikiwezekana sasa muangalie, je, tunapataje vifaa vya kutengeneza hivyo vifaa? Kwa mfano kama mafuta.
Wajasiriamali tunavyopata mikopo ili kusudi niende kutafuta wadau waweze kuwafundisha.
Asante.
Na ninyi sasa niwaambie, wadau niliowapata mimi wanataka kutoa elimu ya ujuzi, yani skills. Ukisema tunataka kufundisha ujasiriamali, ujasiriamali ni jumla. Sasa wewe unaomba kitu kizuri, nataka ujuzi wa kutengeneza batiki na kutengeneza sabuni na mafuta ya kujipaka.
Na mafuta madawa ya fanga.
Katika kipindi cha mwaka wa fedha huu, robo ya kwanza kuanzia Julai mpaka Septemba na robo ya pili kuanzia Oktoba mpaka Disemba, kiasi cha shilingi milioni 338. Milioni 338 ipo kwa ajili yenu. Na tangu awamu hii ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ianze, hapa halmashauri ya Chalinze haina deni.
Hakuna deni la mikopo ya wajasiriamali, yaani ile 10% ya mapato ya halmashauri yote imekwenda kwenye mikopo kama ilivyotakiwa. Tumpigie makofi rais wetu, ni kutokana na maono yake mazuri ndio maana na sisi huku watendaji wetu wanaweza kuyasimamia vizuri. Kazi iliyobakia ni kwenu nyinyi wananchi. Na mimi niwape habari njema sana, mapato yetu ya halmashauri ya Chalinze yanaongezeka kwa kasi. Kipindi hiki kuanzia mwezi wa kwanza, kuanzia mwezi Disemba, mapato yetu yamefikia shilingi milioni 730. Disemba ilikuwa 721. Mwezi Januari 731. Ina maana mwezi Februari yakiongezeka tena, mwezi Machi yakiongezeka tena, basi 10% ya mapato itaongezeka. 10% ya kuwakopesha itaongezeka. Na mimi naamini mapato kutokana na usimamizi mzuri wa viongozi wa halmashauri yataongezeka tu, yatapanda zaidi ya hapo. Kwa hiyo sasa, wananchi, vijana, kina mama na haya makundi maalum, fedha hizi ni zenu wote, popote mnapojisikia, mnaokaanga chipsi, mnaouza maduka, mnaofanya nini hapa kote, fedha hizi ni za kwenu. Mikopo hii haina riba. Shida yetu marejesho tu, shida yetu marejesho tu. Na mimi kama mkuu wenu wa wilaya nitasimamia kuhakikisha vikundi hivi vinapata elimu, vinapata elimu kwanza, elimu ya ujasiriamali, lakini pili, elimu ya maarifa